Haya, assalamu alaikum, ni kukaribishe uweze kufahamu taarifa mbalimbali, tetesi za usajili, licha ya kwamba ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo imesimama, lakini pia bado taarifa zinaendelea kuweza kukufikia. Tunaendelea kuweza kujuzana taarifa mbili tatu ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni, lakini pia bila kusahau ama tunakumbuka pia hapa nyumbani tumekuwa tukizimulika taarifa hizo na zinakuwa zinakufikia popote pale ambapo unakwepo. Mmoja wa mchezaji ambaye anatajwa kwamba kitita cha shilingi milioni 10 ambacho kitatosha kabisa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo na kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia Yanga ambao wameingia kwenye mpango mkakati wa kuweza kumnasa mshambuliaji huyo ama kiungo mshambuliaji kutoka kwenye ligi kuu ya hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kuna mvutano ama naweza kusema kwamba ni kama wanajaribu kuweza kuona kama dili hilo linaweza likafanikiwa ama la. Kama tayari ulishakwisha kusubscribe, basi nikwambie asante na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi, ila kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha ni muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili pia uendelee kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha zile ambazo zimeweza kunifikia, tetesi za usajili, nani anaelekea wapi, na dirisha lingali bado halijafunguliwa. Nazungumzia majira ya joto ambako dirisha kubwa la usajili likifunguliwa, manake linatoa fursa ama inatoa nafasi kwa vilabu kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaongeza nguvu kwenye timu zao ama kwenye vikosi vyao ambavyo wanavyo hivi sasa, ukilinganisha na michuano ambayo pia timu zitakuwa zikishiriki. Kikosi cha Yanga kitaboreshwa kwa asilimia kubwa ama watafanyia maboresho kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuongeza baadhi ya nyota kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo katika eneo la ushambuliaji, lakini pia ikiwemo katika eneo la beki wa pembeni pamoja na kiungo ama naweza kusema nafasi ya winga. Hayo ni maeneo ambayo yanatajwa kwamba yatafanyiwa maboresho ama watayafanyia marekebisho kwenye dirisha kubwa la usajili, na tayari wameshakwisha kuanza harakati za kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakuwa ama ni namna gani ambavyo itakwenda. Sasa mmoja wa mchezaji kutoka kwenye kikosi cha Simba ambaye anatajwa kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga na kitita cha shilingi milioni 10 tu ambacho kinatajwa kwamba hizo ndizo zinaweza kuweza kumng'oa kiungo huyo katika kikosi cha Simba na kuweza kutua Yanga msimu ujao ambao utakuwa umeanza. Na hizo ni taarifa ambazo zimeweza kupenyezwa. Ikumbuke kuwa kwamba mchezaji huyo aliwahi kuweza kukipiga Yanga iliyomsajili mwaka 2013 na akitokea kikosi cha Ruvu Shooting, yakiwa ni mapendekezo yaliyowahi kuwa kocha wa wanajangwani hao Mholanzi Ernie Brandts ambaye kipindi hicho alikuwa akikinoa kikosi cha Yanga. Lakini mwaka 2017 Yanga walichana naye na mchezaji huyo kutoka katika kikosi cha Mtibwa Sugar ambako aliweza kung'ara na kuweza kuivutia Simba iliyomsajili mwaka 2018. Namzungumzia HD Hassani Dilunga. Tangu ambako amesajiliwa na kikosi cha Simba, Dilunga amekuwa katika kiwango bora na kiwango cha juu kuweza kuisaidia mno timu hiyo katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia hata mechi za kimataifa ama katika michuano ya kimataifa ambako Simba ilipata nafasi hiyo ama iliweza kushiriki katika mashindano hayo. Lakini pia kutokana na kikosi cha Simba ambacho kimesheheni viungo wa viwango vya juu ambao ni Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, Deogratias Kanda, kwa siku za hivi karibuni HD Dilunga amejikuta akianzia nje ama naweza kusema kwamba akianza kwenye michezo michache na michezo mingi akiwa akisugua benchi ama akikalia benchi na akiingia katika kipindi cha pili. Kwa kufahamu hilo, pia Yanga wameamua kuweza kutumia mwanya huo ili kuweza kumpata tena Hassani Dilunga, wakimhakikishia kuanza katika kikosi cha kwanza.
ili kuweza kuimarisha zaidi kiwango chake kwa maslahi yake hasa ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Naizungumzia Taifa Stars ambayo pia Hasani Dilunga aliitwa ama ni miongoni mwa nyota ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Mtoa taarifa wetu ambaye amethibitisha kwa uhakika zaidi ameweka wazi kuhusiana na hiyo ama kutokana na hali hiyo ilivyo kwa sasa, Dilunga ana nafasi kubwa ya kuweza kutua Yanga, japo hata Azam pia wanatajwa kuweza kumnyemelea ama Azam pia inatajwa kuwepo kwenye mpango mkakati wa kuweza kuinasa saini ya nyota huyo. Anasema kuwa japo anachoangalia kiungo huyo ni maslahi, lakini pia nafasi ya kucheza kwa dakika zote 90 nalo ni jambo la msingi kwake, kwani kuna timu nchini Morocco ambayo inamfuatilia pia ikiwa tayari kuweza kumsajili, lakini kutegemea na mwenendo wake ndani ya timu ambayo anaichezea. Yaani timu hiyo imeweza kumpa sharti la kwamba kama atakuwa basi anafanya vizuri, maanake ni kwamba kutakuwa na uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kusajiliwa na moja ya timu ambayo inatajwa kuwepo nchini Morocco. Na nukuu hapa kutoka kwenye chanzo, anasema hivi: huwezi kuamini pesa inayoweza kumwondoa Dilunga Simba ni na kwenda Yanga ni shilingi milioni 10 tu. Yanga wapo tayari kuweza kumpa milioni 70 huku Simba waking'ang'ania kuweza kumpa milioni 60. Hiyo ni tofauti na shilingi milioni 10. Maanake ni kwamba hapo kunakuwa na pesa ya usajili, lakini pia kunakuwa sasa na aidha mshahara ama pesa nyingine nje ya ile pesa ya usajili. Alafu Simba bado ni kama hawaeleweki hadi sasa, hawajamalizana naye kwa maana hawajampa mkataba mpya, hawajazungumza na Hassan Dilunga, wakati kuna wachezaji wengine ambao kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwamba wameshamalizana nao, na ameweka wazi mtoa taarifa wetu wa uhakika ambaye hakupenda pia kuweza kuzungumziwa kwa kutajwa jina, na kusema kwamba kutokana na jinsi anavyomuona Dilunga, anaamini kiungo huyo anaweza kwenda Yanga, kwani pamoja na dau la wanajangwani hao kinachomvutia zaidi ni uhakika wa kucheza kwa dakika zote 90 kama sharti alilopewa na klabu ya huko nchini Morocco ambayo kwa hivi sasa inamfuatilia ili kuja kuweza kumsajili hapo baadaye. Lakini pia tusije shangaa kaenda Azam, wao wamemtengea shilingi milioni 75, japo akizungumza naye haonekani kama yupo tayari kuweza kuchezea nje ya timu hizi kubwa mbili, yani Simba pamoja na Yanga, hasa Simba yenye uhakika wa kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa pia kwa msimu ujao. Na habari kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa Dilunga ni miongoni mwa wachezaji waliomkuna kocha mkuu wa kikosi hicho, amzungumzia Luki Emel, na akavutiwa na kasi yake awapo anapokuwa na mpira, lakini pia shabaha katika kuweza kufunga mabao. Lakini pia baada ya kuweza kutafutwa kwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ili kuweza kuzungumzia juu ya hilo swala la Dilunga, hakuweza kupatikana na simu yake pia iliweza kuita bila kuweza kupokelewa, huku kiungo huyo maarufu kama HD akikataa kuweza kuzungumzia pia lolote kuhusiana na usajili huo ama kuhusiana na yeye kuendelea kuweza kutajwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Ikumbuke kwamba HD ni mmoja wa mchezaji kama ambavyo nimekuambia aliyewahi kuweza kuichezea Yanga, lakini baadaye aliondoka na akaelekea sehemu nyingine, akaibukia Mtibwa Sugar, na baadaye tumekuja kuweza kuona gari limewaka akiwa kwenye uzi wa rangi nyekundu na ile rangi nyeupe. Nazungumzia mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale ambako ndiko anakipiga kwa hivi sasa, na ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nimemfuatilia kwa msimu huu, alikuwa kwenye kiwango bora zaidi, licha ya kwamba msimu bado hujamalizika, ila kiwango chake kilikuwa ni cha kuridhisha, licha ya kwamba hakuwa amepata nafasi kwenye michezo mingi, lakini kwenye michezo ambayo alipata nafasi aidha kuanzia ndani ama kuanzia benchi, aliweza kuonyesha kitu cha tofauti na kuweza kuonyesha umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kama ni taarifa ambazo zimeanza kuweza kuzungumzwa, yeye sasa pia ataweza kuangalia wapi ambapo wanampa ofa nzuri ama wapi ambapo wanamhitaji zaidi. Kama Simba wataongeza dau, maanake ni kwamba la kuweza kumshawishi kuendelea kuweza kubaki kikosini Simba, basi itakuwa hivyo. Lakini pia kama mabosi wa Yanga watadhamiria kuweza kunyakua mchezaji huyo, basi manake ni kwamba watatakiwa pia kuweza kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamnasa tena ama wanamrudisha tena Hassani Dilunga ambaye alishawahi kuweza kuichezea Yanga miaka ya 2013 huko nyuma, ambako alikuwa kwenye kikosi cha timu hiyo, na hivi sasa taarifa zinazungumzwa ama na yeye ni mmoja wa mchezaji ambaye ameanza kuhusishwa ama ameingia kwenye taarifa za tetesi za usajili kuelekea mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini wakati huo kuna timu nyingine nchini Morocco inaendelea kuweza kumfuatilia na wakiridhika naye pia huenda wakaja kumsajili hapo baadaye. Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako muhimu sana, nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kwa kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa sana kama ulishakwisha kufanya hivyo. Maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Assalamu alaikum, uko sehemu sahihi sana izungumzia Voice Kitaa TV.